Tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2003 ndio siku elimu ya bure katika shule za msingi ilipoanzishwa na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Lengo kuu likiwa kuwapa wanafunzi wote fursa ya kusoma.
Na tutafanya uchunguzi tuone kuna mtoto wa miaka fulani ambaye hayuko shule, naye baba yake atatueleza anamweka nyumbani afanye nini.
Kutokana na wingi wa wanafunzi waliojitokeza shuleni, tatizo la ukosefu wa vitabu likajitokeza.
Free primary education kwamba wanafunzi wengi waliregister kwenda shule, lakini vile walianza kwenda shule, classes zilianza kuwa na wanafunzi wengi sana, na kwa hivyo wanafunzi wengi walikuwa wanatumia kitabu kimoja. Tulipata wanafunzi wengine 6, wengine 10 wanatumia kitabu kimoja.
Uhaba huu ulilisukuma shirika moja kubuni programu ambayo ingeleta afueni.
Ukiangalia shule, especially public schools, utapata kwamba wanafunzi wanatumia kitabu kimoja, wanafunzi watano au wasita au 10, na kwa hivyo mtoto haezi weza kusoma vizuri akiwa darasani.
Programu hii huwapa wanafunzi fursa ya kusoma vitabu pamoja na kufanya mazoezi kwa urahisi na kwa kutumia simu za rununu, mtandao pamoja na vipakatalishi.
Mwanafunzi anaweza kusoma kutoka mahali popote anapotaka, na unaweza soma kutoka kwa simu, kutoka kwa tablet, kutoka kwa laptop.
Ni mseto wa vitabu pamoja na rasilimali mbalimbali wanazohitaji wanafunzi katika masomo yao ya kila siku.
Tulichukua vitabu 3 kutoka kila subject, tukazi digitize. Kwa hivyo mtoto akisoma atapata maelezo zaidi zenye ziko in form of videos, zingine ziko in form of animations, zingine ziko in form of infographics na zingine ziko in form of pictures.
Ni rahisi kutumia wakati wowote ule,
Unaweza tumia elimu online na unahitaji kuwa na data ama wifi. Kwa hivyo unaenda tu kwa website yetu learn.e-elimu.org, alafu unaanza kusoma kutoka hapo. Ya pili unaenda kwa Play Store, alafu unatafuta app yetu inaitwa Elimu, alafu una download, unaweza download either kwa simu ama kwa tablet.
huku ikipunguza mirundo mikubwa ya vitabu wanavyohitajika kubeba kila siku kwa kuhifadhi katika mfumo wa kielektroniki.
Badala ya mtoto kubeba vitabu 18, tumechukua hiyo masomo yote tukaiweka kwa digital format. Kwa hivyo inasaidia mtoto kusoma mahali popote anapotaka kutoka kwa simu.
Hi there. Welcome to another social studies lesson.
Programu hii inawapa wanafunzi fursa ya kutekeleza majukumu mbalimbali kwa urahisi na kuwapa nafasi ya kujadiliana na wazazi au walimu wao.
Baada ya kusoma, kuna utapata maswali yenye mwanafunzi anaweza jibu, na akijibu anaweza zungumza na mzazi ama wanaweza discuss na mwalimu shuleni ndio kuweza kujua ama amepata jibu sahihi.
Tayari wanafunzi wengi pamoja na shule zimenufaika na programu hii. Ingawa hatua walizozipiga ni kubwa, wanayo matatizo ambayo baadhi yao wanayasuluhisha pia kwa kuwaelimisha wazazi na walimu.
Bado watu wanaamini vitabu kuliko digital content. Kwa hivyo tumekuwa na shida ya kuongea na walimu na kuwa convince kwamba digital content iko as good as ile content wanayoitumia kutoka kwa kitabu. Kwa hivyo tumeanza kitu inaitwa digital literacy ambayo tunafunza wazazi na walimu kwamba ni sawa kupatia mtoto simu yako aitumie for kusoma na vile anavyo block zile sites hawataki watoto kusoma.
Wazo lao sasa ni kueneza elimu kwa urahisi zaidi mashinani.
Algebra is a name for a type of maths when we use letters to represent numbers and things. Huh? Let me give you an example. Let's say we have 3 bananas.
Kwa muda mrefu wanafunzi wa shule za msingi nchini wamepitia tatizo la ukosefu wa vitabu, lakini kutokana na uvumbuzi wa teknolojia ya elimu, sasa wanafunzi hao wanaweza wakapata makala kwa njia rahisi pamoja na maswali na majibu. Wele Lusige, makala Ufaafu wa Teknolojia, Runinga ya Q.